Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi nchini, Angelina Mabula, amewatahadharisha wamiliki wote wa ardhi kutopuuza maelekezo yaliyotolewa na serikali yakiwataka kufuatilia Hatimiliki za viwanja vyao kabla ya kumalizika kwa muda wa siku 90 ambazo zimetolewa na Waziri wa Ardhi William Lukuvi. Waziri Mabula ametoa agizo hilo kwa nyakati tofauti wakati akizungumza na watumishi wa idara ya ardhi na wananchi katika halmashauri za wilaya ya Shinyanga, Kishapu na Manispaa, ambapo anasema.
Changamoto nyingine mmesema ni watu wengi kukwepa kumilikishwa maeneo. Bahati nzuri hili limepata dawa yake. Kuanzia Julai mosi, maeneo yote ambayo upimaji wake ulishakamilika na survey zake ziko approved, watatakiwa kuanza kulipa pango la ardhi kuanzia pale ambapo ramani zimekuwa approved. Na katika hili sasa tunawaleta wote, hata kama ulikuwa umepimiwa mwaka 80, mwaka 90, mwaka 70, madam kuna approval ya survey, unatakiwa uombe kumilikishwa kuanzia Julai mosi ambayo ndio sheria ilikuwa inaanza, mwisho Septemba 30. Wana siku 90 za kuomba kumilikishwa. Siku 90 zikiisha hawajaomba kumilikishwa, watadaiwa pango la kodi ya ardhi kuanzia pale ambapo proof survey zao zilitoka.
Katika hatua nyingine, naibu waziri ameziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha kila mwaka zinatenga kiasi cha fedha katika bajeti zake kwa ajili ya uendeshaji wa kitengo cha idara ya ardhi kama wanavyotengea idara nyingine zilizopo katika halmashauri hizo.
Lakini jukumu lote la upangaji miji liko kwa mkurugenzi, ambao tunategemea mnapopanga budget lazima mweke tengeo kwa ajili ya fedha za maendeleo, fedha za recurrent lazima ziwepo, na zingine zinatokana na own source na zingine zinatoka kwenye budget kubwa. Na inapopangwa budget lazima idara hii iwe treated. Sasa tunashangaa tunapofika mkurugenzi analalamikia budget ndogo, sijui hakuna hiki, hakuna hiki. Lakini ukiangalia sekta ya ardhi au wizara ya ardhi ni wizara mwenye mamlaka hayo ya kufanya upangaji wa miji au mwenye mamlaka ya utendaji kazi katika shughuli nzima za kuweza kujua sasa halmashauri zinakaaje, ni halmashauri zenyewe, sio wizara. Kwa hiyo mara nyingi hii na challenge wakurugenzi kwa sababu wanaacha jukumu lao, wanataka kuisukumia wizara.
Akiwa katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu na Manispaa ya Shinyanga, naibu waziri amekabidhi hati 58 za kumiliki ardhi kwa wakazi wa wilaya hizo ikiwemo Manispaa ya Shinyanga, ambapo amempongeza mkurugenzi wa manispaa hiyo Geoffrey Mwangurumbi kwa kuchukulia taasisi zilizopo chini yake hati 15.
Yaani ni halmashauri ya kwanza hapa kwenda kukutana na hati nyingi kiasi hicho. Kote nilikopita unaweza kukuta 2, 3, ngapi? Hapa anazo 15. Hongera sana mkurugenzi. Hongera sana. Kwa sababu maelekezo ya kupima na kumilikisha maeneo yote ya taasisi wewe umetekeleza kwa vitendo. Hongera sana, nadhani nitakuwa nakutolea mfano kila unapokwenda kwamba umelitambua hili na ni wajibu wetu kama serikali kutimiza au kutekeleza sheria ambazo ziko zimewekwa. Wewe ni mfano na nitaomba uwe wa kwanza kupokea hizo 15.
Kwa jina naitwa Ndembi Puma, ni mkazi wa Shinyanga, Manispaa ya Shinyanga. Nimepata hati hii kwangu mimi binafsi naona itanisaidia sana, kwa maana itanirahisishia hata kupata mikopo katika taasisi za kifedha. Nadhani naipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa jitihada inazozifanya hasa kupitia Wizara ya Ardhi, jinsi wanavyoendelea kusimamia na kuelimisha wananchi juu ya faida za kuwa na hati.
Kwa majina anaitwa Winnie Hinaya, ni mkazi wa manispaa, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Kwa kweli nimefurahi sana kwa kitendo hiki cha siku hii ya leo. Napenda nipongeze serikali hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli katika kupitia wizara yake ya ardhi. Kwa kweli tumefurahi sana kuweza kupata hati hizi kwa sababu ni kwa kipindi kirefu wananchi tumekuwa tukiwa na malalamiko haya, lakini kwa siku ya leo kwa kweli tunafurahi sana kwamba zoezi limekuwa jepesi, na nawahamasisha wananchi wengine waweze kufuatilia hati zao kwa sababu kwanza tumeweza kuelekeza kwamba hili ni jambo rahisi sana kwa sasa hivi.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.